Kwanza majina yangu naitwa Engineer Enock Magile, ni natoka Chama cha Gofu Tanzania. Nimekuja hapa kuwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Gofu Tanzania ambaye hakuwepo leo. Alitakiwa awepo kwa ajili ya kuzindua shindano kubwa la golf ambalo tunategemea litaanza siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenye viwanja vya Kili Golf. Kili Golf viwanja viko pale Usa River, ukiingia chini kidogo. Kwa hiyo tutawakaribisha siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuja kufanya coverage ya mchezo wa golf. Sisi kama TGU, shindano hili kawaida haliko kwenye kalenda ya TGU, lakini tumeombwa na Fastac kusaidia kwa sababu sisi ndio tunasimamia na kuongoza namna mchezo wa gofu unavyotakiwa kucheza hapa nchini. Fastac wametuomba kwamba tusimamie sheria na tuliendeshe shindano kwa ajili yao, kwa niaba yao, kwa sababu wao wana event nyingi ambazo watafanya hapa kwa muda wote wa wiki nzima. Hawawezi kupata muda wa kuanza kuhangaika na mambo ya rules na sheria kwa ajili ya kuendesha hilo shindano. Sasa maandalizi yanakwenda vizuri sana, tumeanza kuandikisha watu na tunategemea kuwa na wachezaji wasiopungua 120 na zawadi nzuri sana zitatolewa na wachezaji wa kulipwa nao watashindana. Tayari pesa zao zimeshatengwa kwa ajili ya kushindana au wanalipwa pesa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunachohitaji ni kuendelea kuwafahamisha Watanzania kwamba kuna mashindano haya kwa ajili ya kujiweka pamoja na wenzetu ambao watakuwa kwenye michezo aina nyingine, kutangaza utalii wetu, kwa sababu mchezo ni utalii, mchezo ni kujiweka sawa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo, kwa haya machache ni hayo nayoweza kusema. Nategemea kwamba tutakuwa na nyie na nategemea Watanzania wote watashuka pale kujionea mchezo na kushuhudia ushindani wa hali ya juu. Nchi ngapi zitashiriki katika mashindano haya? Napenda kuwafahamisha kwamba mashindano ni mashindano ya wazi. Mashindano ya wazi maana yake ni open. Kwa hiyo na mmeshaona kwamba tuna wageni kutoka mataifa mbalimbali. Tuna wageni hapa kutoka Costa Rica, Marekani, South Africa, Ghana, Nigeria. Hawa wote katika wageni hawa kuna wengine ni wachezaji wa mchezo wa golf. Tutakuwa nao pale. Na ukiweka sasa na majirani zetu ambao ni Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna nchi Zambia, Malawi, Msumbiji, wote watakuja hapa kujiunga na sisi kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya Kiafrika. Mpaka sasa hivi sijaangalia vizuri kwenye orodha waliojiandikisha wametoka mataifa gani, lakini na imani kwamba tutapata wachezaji kutoka nchi zote kwa ujumla.
Kwa kuna zawadi.
Zawadi ni kubwa, sio kidogo. Zawadi ni kubwa kwa amateur na zawadi ni kubwa kwa wachezaji wa kulipwa.
Na kutakuwa kuna category ya watoto.
Mashindano atakuwa ni stroke play. Maana yake ni kwamba ni tunashindana kwa mikwaju ya jumla. Itashirikisha categories kwa wachezaji wa amateur, wachezaji wa ridhaa. Kutakuwa na kategori zifuatazo. Kutakuwepo na washindi wa mashindano tunaita gross, ambao ni mipigo ya jumla ambao mara nyingi wanashindana division A. Alafu kutakuwa na division A net. Net ni kwamba unatoa ile handicap yako ili uweze kupata mshindi katika hiyo division A. Tutakuwa na division B ambao kutoka handicap 10 mpaka 18, nao tutapata washindi. Alafu tutakuwa na washindi wa division C kutoka handicap 9 mpaka kutoka handicap 19 mpaka handicap 24. Kwa kategori hizo ambazo tu kawaida ni zimezoeleka, baada ya hizo tutakuwa na senior.
Senior ni watu wamezidi miaka 55 kwenda mbele, nao watashindana wao na wataweza kupewa zawadi zao kulingana na umri wao. Baada ya hiyo kategori ya senior tutakuwa na wanawake. Wanawake nao watashindana wao wenyewe na watapewa zawadi zao. Baada ya wanawake tutakuwa na wachezaji ambao tunaita junior, watoto wadogo. Hao watoto wadogo nao wana kategori yao na watashindanishwa, washindi nao watapewa zawadi zao.
My name is Yinka Abioye, and I'm the chairman of Festac Africa. It's a pleasure to be in Tanzania today. I think all of you were here earlier when Professor Lumumba was talking about the history of Festac and what we have done with Festac as a festival of arts and culture, as a platform to bring people together from all over the world. And a critical part of bringing people together is health. And health is coming from us getting into sports. So for the children, we have soccer and basketball. And for the adults, we have golf. And in partnership with the Tanzania Golf Union, there's going to be a golf session at the beautiful Kili Golf on the foothills of Kilimanjaro for the 3 days, 26th, 27th, and 28th of the month. 1.5 days of professionals and the other 1.5 of amateurs. Thank you very much. So Festac is a festival of arts and culture that starts almost 60 years ago as a platform to bring all of us together around the continent. The first event was done in 1966 in Dakar, Senegal, during the time of the great Leopold Senghor. The event was supposed to continue every 2 to 4 years, promoting Pan-Africanism and togetherness. For whatever reason, war, early political challenges of Africa, the second one did not happen until 1977. 1977 was a very big event in Nigeria. 1977, there were about almost 29 head of states came into Nigeria. About 16,000 people came into the country from almost 70 countries in promoting Pan-Africanism. 77 was so successful that the event went into hiatus again. So 45 years later, we redesigned the program to make sure it does not die again, to make sure it happens every year, and we started it last year in Zanzibar. We also said that to celebrate Africa, we're going to do this event every May because of Africa Month, and last week of May because of Africa Day. And we have infused a lot of things in the program using arts and culture into bringing us together. But more than anything else, we also want to, you see a lot of children here today, is to bring hope to the children, children to aspire to bigger things, mixing with adults and looking at people that they can aspire to be tomorrow. What we also like to do is to bring the culture back. So to my right is Mr. Zua from Les Wanyika. We brought Les Wanyika back to Arusha after almost 50 years of starting from Arusha and coming back. So Les Wanyika is playing tonight at Via Via. We encourage everybody to come here and party with us.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Peter Ndomba, ni mkuu wa idara ya masoko ya kutoka kampuni ya Oryx Energies Tanzania. Sisi ni mojawapo ya sponsors katika hii tamasha la utamaduni, na kwa nini tumefanya hivyo? Oryx tunatumia jukwaa hili pia katika kupitisha ujumbe wetu wa kusambaza nishati au kuwa mfumbuzi wa nishati zote, nikimaanisha mafuta, vilainishi na gesi. Moja ya ajenda za hii tamasha ni mazingira pia pamoja na afya, na sisi tumekuwa champions, tumekuwa na wadau wakubwa sana katika ishu zote ambazo zinahusu mazingira hapa Tanzania. Kwa hiyo tulipopata hii mwaliko, kwa kweli hatukusita, tulifurahia kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika kuimarisha mazingira. Kwa hiyo tunafurahi kuwa moja wa wadhamini wa hii tamasha na tunawatakia watu kila la heri katika siku zote zilizobaki. Asante sana.